Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos kwenye Instagram. Big shout kwako ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu. Unajua umefanya hivyo ili uwe wa kwanza kuona habari zetu, video zetu au sauti zetu pale ambapo tunazipandisha kupitia platform hii ya YouTube. Na leo tunaruka na story ambayo inamhusisha muigizaji na mfanyabiashara Shamsa Ford. Na Shamsa Ford kama unamfuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram, siku ya jana aliweka taarifa kwamba ataposti watu wake wote ambao wamemtendea wema na wana umuhimu kwenye maisha yake mpaka alipofikia sasa. Na ukichunguza katika mwendelezo wa hizo posti, Shamsa Ford ameposti takriban watu 15 na amewaelezea pale. Tunukuu hiyo posti ya kwanza ambayo alisema, asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kuiona siku nyingine. Alhamdulillah. Mimi binadamu sijui siku yangu ni lini na saa ngapi. Basi kabla Mwenyezi Mungu kunichukua, ningependa kutumia nafasi hii kuwashukuru watu wote walionitendea au tuliotendeana wema kwenye maisha yangu. Tusifiane tukiwa hai, si mpaka mtu umauti umkute ndo umsifie. Tujue kumshukuru mtu kwa wema aliyokutendea tukiwa hai, si mpaka umauti umkute ndo uanze kumshukuru. Leo sitoposti chochote zaidi ya watu walionitendea wema mkubwa kwenye maisha yangu, wale ambao nilikuwa nao gizani na hawakuniacha, au wale ambao wameacha alama kubwa kwenye maisha yangu. Hiyo ndio ilikuwa posti ya kwanza ambayo alikuwa anazungumzia kutoa mashavu kwa washikaji zake na watu wake wa karibu ambao wamemtendea wema binti Shamsa Ford. Na katika hao watu 15 ambao nilikwambia, kuna picha ambayo ameposti kuhusiana na mume wake wa zamani, namzungumzia Chidi Mapenzi. Amemwandikia bonge moja la ujumbe kuhusiana na Chidi kuanzia alivyokuwa kwenye mahusiano yao ya ndoa, kwenye biashara, kazi pamoja na familia. Nikinukuu hiyo posti ambayo ameandika kuhusu Chidi Mapenzi, Shamsa Ford anaeleza kuwa tulipoachana tulikuwa maadui wakubwa, lakini namshukuru Mungu akaweka wepesi juu yetu. Mimi na wewe tunajua hatuwezi kurudiana na haitotokea tena, cause kila mtu ameendelea na maisha yake. Hunipendi kimapenzi na mimi sikupendi kimapenzi, tumebaki ndugu wa kusaidiana. Siku nilipokusamehe Mungu alinifungulia baraka nyingi mpaka nikashangaa. Kumbe sikujua nilikuwa najifunga nilipobeba vitu moyoni. Rashidi, nimeongea mengi mabaya kuhusu wewe, yote ni kwa sababu ya hasira na kidonda kilikuwa kibichi. Pamoja na yote ulionikosea, lakini siwezi kusahau wema wako. Asante sana kwa kunipa nafasi kipindi nilipokuwa mkeo, kukaa dukani kwako, maana si kila mwanaume anaweza kamruhusu mkewe akae sehemu yake ya kazi. Umenifunza biashara na nikakomaa kwenye biashara mpaka leo hii naishi, nasomesha, nalea familia kwa ajili ya hii biashara. Pamoja na mabaya yote, haimaanishi kwamba hakuwa na jema kwangu. Asante sana kwa huruma yako juu yangu. Unajua namaanisha nini. Namshukuru Mungu sina kinyongo na wewe, tunaweza tukasalimiana tukikutana, hata nife leo, kesho najua utanizika na mimi nitakuzika. Mungu akutangulie inshallah kwenye biashara yako izidi kukua. Najua wewe ni mpambanaji na nina uhakika utafikia malengo yako. Mungu akusaidia upate mke mwema zaidi nilivyokuwa mimi. Akutunze inshallah, nitafurahi sana. Sasa huu ndio ujumbe ambao alikuwa amewaandikia Shamsa Ford kwenda kwa mume wake wa zamani, Bwana Chidi Mapenzi. Na hii posti kuhusiana na huu ujumbe, mashabiki zake na Shamsa Ford amecomment kwa kusema hii ndio inaweza kawa posti bora ya mwaka kati ya posti zote ambazo amewahi kuziposti Shamsa Ford kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Hiyo ndio ilikuwa update ya leo kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda, kama nilivyokuambia, fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu Instagram @EastAfricaTV, kwenye Twitter @EastAfricaTV na facebook.com/eatv.tv au kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv.